Tukiwa na maumivu ya nafsi ni rahisi sana sisi kufanya maamuzi ambayo baadaye tutajutia. Yanaweza yakawa maamuzi ambayo sio sahihi sana. Tunaweza pia tukafanya vitu ambavyo hata vikashangaza watu wengine. Je, umewahi kujiuliza ni kwa nini hayo yanatokea wakati huo? Ni kwa sababu tukiwa na maumivu ya nafsi, uwezo wetu wa kuhimili hisia lakini pia wa kufikiri unakuwa compromised. Tunakuwa hatuna ability ya kutosha ama hatuna uwezo wa kutosha kuweza kufanya maamuzi sahihi, kwa sababu fikra zetu wakati huo tunakuwa zaidi tunaangalia yale maumivu, tunakuwa tunasononeka nafsi, tunakuwa tunafikiria yale mambo, tunakuwa katika hali ya majonzi na vitu kadha wa kadha. Mara nyingi wakati huo ambao tunaweza pia tukasema ni wakati ambao kama tunapitia stress, ni ngumu sana kuweza kufikia uwezo wetu wa ubongo wa kufikiri kwa usahihi. Ndio maana tunaweza tukajikuta tunafanya maamuzi ambayo sio sahihi sana. Kwa hiyo, wakati tunapitia maumivu ya nafsi, cha msingi wakati mwingine kinachokuja kwetu ni kwamba tuweze kufanya maamuzi ambayo yatatuletea unafuu. Na muda huo hatuna muda wa kuchuja faida, hasara, kuna riski gani ama hakuna riski gani, kwa sababu wakati huo nafsi na mioyo yetu inapambana kuweza kuwa salama.